Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimejitokeza siku hii ya leo. Moja kati ya trending story au trending topic huko mitandaoni, niko hapa kwa ajili ya kukufafanulia, kuexplain, nihakikishe kwamba unapata details zote ya nini kinaendelea. So hii issue ambayo imehappen bwana ni kwamba tumeona kwamba wasanii wamekuwa wakiigana vitu vingi sana, hususan hapo zamani wasanii walikuwa wanakopi vitu ambavyo wanafanya wasanii ambao wako mbele. Anazungumzia wasanii ambao wako Marekani hivi kwa vile wana mafanikio, hivyo basi wasanii wa Bongo nao pia wakawa wanakopi kuanzia dressing style, style za kuimba, lifestyle kwa ujumla na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around tumeona kwamba hata hapa Bongo tu pia wamekuwa wakikopi vitu kama hivyo. Tumekuwa tukiona pia wakikopi video za nje, wakikopiana wenyewe kwa wenyewe idea, mashairi na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around ni kwamba hii ni mpya, ni kwamba wasanii bwana wanakopi mpaka stunt. Nikisema stunt inamaanisha zile kiki kwa ajili ya wao kupata popularity, kuboost umaarufu wao ili career yao ya mziki iweze kwenda mbele. Hiyo tunafahamu ni moja kati ya trick ambazo zinatumika sana kwa wasanii hawa, hususan wa Bongo Flava. Ni kwamba siku hizi bwana kiki ni biashara. Hicho ni kitu ambacho nimekuwa nikizungumzia mara nyingi sana kwamba kiki hapa Bongo bwana zinatumika kwa ajili ya kuboost biashara ya mziki izidi kwenda mbele. Msanii ili aweze kuachia ngoma iweze kwenda ifike kwa wadau, watu ili aweze kutimiza malengo yake lazima afanye kiki kwa ajili ya kuandaa mazingira ili watu wampe nafasi, wampe airtime, apate ile media zianze kumzungumzia na vitu vingine kama hivyo. Watu wakiwa wanamfuatilia that time inakuwa rahisi sana yeye akitoa kitu chake kiweze kwenda kiurahisi. So hivyo ndivyo wanavyofanya. Hiyo ndio biashara sasa hivi ya muziki ilivyo. Na tumeona juzi hapa bwana ni kwamba Harmonize bwana alikuwa anataka kuachia kazi yake, moja kati ya ngoma yake ya kwanza kabisa kwa mwaka huu hapa 2022 ikiwa ni Januari. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana of course kwa mwaka huu hapa tokea uanze amefanya, tumeona kazi mbili zilishatangulia, video mbili. Video ya kwanza ilikuwa ni Wewe ambayo inakwenda kwa jina, hii ni video ya Ni Wewe ambayo ni ya kwake Ibraah, sorry, ni ya kwake Killy ambaye ni msanii wa Konde Gang ambaye amemshirikisha humo ndani Harmonize. Ngoma imeenda vizuri, lakini kuna vitu vimetokea na tumeshazungumzia katika video iliyopita, sitaki kukuchosha. Lakini katika ngoma nyingine ni hii video ambayo amefanya na Otile Brown ambayo inakwenda kwa jina la Woman. Ni moja kati ya video kali sana na inafanya vizuri sana sasa hivi currently kwa pande za nchi zote mbili, yani Tanzania pamoja na Kenya. So hivyo ndivyo jinsi mambo yalivyo kwa sasa. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, tunaweza kuona pia upande wa pili, Harmonize sasa yeye mwenyewe akaamua sasa aachie ngoma yake yeye mwenyewe official, ikiwa ndo ngoma yake ya kwanza kabisa ambapo ameachia audio na pia vile vile ameachia video at the same time. So ni kwamba audio imepokelewa vizuri, video pia imepokelewa the same, yani imepokelewa vizuri pia, na mpaka sasa hivi huko mitandaoni inazidi kufanya vizuri. Kwa mfano kwa upande wa YouTube inafanya vizuri, watu wengi sana wameipokea, kama vile nadhani yeye mwenyewe alivyokuwa na expect. Sasa this time around issue nyingine ambayo imekuja kupop ni kwamba kupitia Harmonize, ni kwamba alifanya kiki kabla ya kuachia kazi yake hiyo. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize bwana, kuna kitu kilitokea ghafla sana ambapo Harmonize alimunfollow mpenzi wake Brianna. Tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa akionyesha mahaba mazito kwa Brianna, jinsi gani anavyompenda, jinsi gani anavyomkubali. Kuna kipindi mpaka Harmonize aliamua ku-unfollow watu wote akamfollow Brianna peke yake, ambapo hiyo issue ilikuwa ni big story, na watu wakawa wanaizungumzia sana. Lakini kitu ambacho kimetokea ghafla tu akaja akamunfollow juzi, and then baada ya kumunfollow na Brianna na yeye pia akamunfollow Harmonize. Na pia vile vile sio hivyo tu, Harmonize pia akaambatanisha na ujumbe jumbe ndefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba haamini kwamba amerudi tena kuwa single, ambapo hiyo ilikuwa ni moja kati ya trending story, watu walizungumzia sana kwamba Harmonize ameachana na Brianna, imekuwaje? Mapenzi yote yale mixa kumprint kwenye t-shirt, kubandika picha nyumbani kwake kila sehemu, kufollow mtu mmoja tu ambaye ni yeye na vitu vingine vyote ambavyo amefanya, watu walijua kwamba wako deep in love, lakini ghafla tu wameachana. So watu wakawa wanampatia attention kubwa sana Harmonize ili waweze kufahamu haswa nini kimetokea. So kitu ambacho kilichokuja kuhappen ni kwamba Kitu ambacho kimekuja ku happen bwana ni kwamba Harmonize bwana kumbe alikuwa anataka kurelease ngoma yake, na kweli bwana asubuhi akaachia ngoma ambayo ndo hiyo hapo inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu audio, and then baada ya hapo akaja akaweka mambo sawa kwamba yeye na Brianna hawajaachana, yani akasema kwamba mimi siko single, tuheshimiane, ikiwa inamaanisha kwamba yeye na Brianna hawajaachana, na kisha akamfollow Brianna na pia vile vile Brianna naye pia akamfollow back Harmonize. Kwa hiyo mambo yamesettle. Ile ilikuwa ni stunt kwa ajili ya kupush kazi kama nilivyokuelezea, ni kwamba ni moja kati ya strategies ambazo wanatumia wasanii kwa ajili ya kusukuma kazi zao ziweze kufika kwa hadhira kwa haraka. So hicho kitu bwana kimekopiwa. Hiyo issue bwana imekopiwa na aliyekopi si mwingine bali ni Rayvanny. Rayvanny naye pia bwana amefanya kitu hicho hicho. Leo bwana Rayvanny naye pia amemunfollow Paula na Paula naye pia amemunfollow Rayvanny. Imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana, lakini watu wameshaanza kujua, wameshaanza kusanuka kwamba hapa bwana hakuna chochote tunachezewa, kimchezo tu kwa ajili na yeye pia anataka kuachia kazi. Sasa kama alikuwa anataka kuachia kazi, imekuwaje ametumia kiki kama hii tena wakati kiki hiyo tumetoka kuiona juzi kwa Harmonize? Rayvanny by the way, kwa tokea mwaka huu hapa uanze ameshaachia kazi tatu. Katika hizo kazi tatu mbili hazijapokelewa vizuri, unaweza kusema kwamba zimebuma kwa namna moja au nyingine, ambapo kuna kazi amefanya ya kwanza kabisa video inakwenda kwa jina la Rara ambayo haikufanya vizuri kabisa, lakini pia akaachia video nyingine inakwenda kwa jina la Stay akiwa ameshirikiana na bidada upcoming artist wa kike huyu hapa anafahamika kwa jina la Abby Chams, na yenyewe pia haikuenda vizuri, lakini amefanya kazi nyingine na Zuchu, sasa hivi tayari ina streams milioni 1 huko YouTube ikiwa ni audio vision. So this time around labda ana mpango wa kuachia video vision ya wimbo ule ambao amefanya na Zuchu, so hii hapa imekuwa ni kama kiki. Kwa hiyo yeye bwana amemunfollow Paula, Paula naye pia amemunfollow Rayvanny. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na kila mtu ameposti. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Bongo Trending Habari ameandika kwamba Paula na Rayvanny wametemana katika mitandao ya Instagram. Je, kiki au serious? Weka comment yako hapa. Watu ameuliza hivyo. Watu wamekuja wamesema bwana woi wanajiboost na kiki, akacheka sana, anaitwa Rosemary Masawe. Kuna mtu mwingine akasema bwana hizo kiukweli ni kiki za kijinga, au tumeshawazoea. Kuna mtu mwingine akwenda amesema kwamba okay, huyu amekuja ametukana. Kuna mtu mwingine anasema bwana kama unapenda kiki kama hizi basi ni kichekesho. Kuna mtu mwingine anasema bwana watafute kiki nyingine, hiyo tumetoka kuiona juzi tu kwa Harmonize, itabuma. Anaitwa Briti 1638. Lakini pia vile vile kuna page hapa inakwenda kwa jina la kuna page nyingine nao pia wamezungumzia hilo swala, wamesema bwana kumekucha tayari. Lakini kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Mamlicho, yeye amesema bwana mambo yamekuwa ni ya moto. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Nicky Mastori amesema bwana kuna nini tena? Wanaachwa asubuhi asubuhi huku, au mwanafunzi ndo kaachwa asome? Ameuliza hivyo huyo Mamlicho, ameuliza hivyo kwamba mwanafunzi Paula ameachwa asome au ni nini hasa kinaendelea, ambapo watu hapa pia wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Masai wa BET Tanzania 4_ amesema kwamba bwana anatafuta attention ya kumuona Harmonize kafanya, kamuona Harmonize kafanya na yeye pia anajaribu kufanya hivyo. Emi Mchokozi 1_ amesema bwana Ray ana stress alafu na yeye anaomba hela ya saloon. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dangote underscore sec amesema kwamba bwana yani Tanzania kuna Alikiba na Rayvanny amuwezi ukakuta wana trend katika uwezi ukakuta wana trend wao, kiukweli wabaki tu kuwa kimya. Kuna mtu mwingine amesema bwana hapo kutakuwa kuna nyimbo inataka kutoka, hiyo ni kiki, wanakwenda kwa jina la Meka double underscore. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba kwa nini Harmonize Rayvanny naye pia amefanya hivi, ni kwamba ni kiki anatafuta au ni kweli ameachana na mpenzi wake huyo Paula? Weka maoni yako katika comment section na unahisi kwamba je, amekopi kiki ya Harmonize? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.